Mambo ya Walawi na ile sura ya 19 mstari wa 17. 19 mstari wa 17. Biblia inasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Rudia mwingine usome hapo.
Amen. Tusome kwa jina la Yesu. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yako.
Andika kichwa cha habari. Chuki ni mbaya sana. Usimchukie ndugu yako. Chuki ni mbaya sana. Usimchukie ndugu yako. Hebu tuimbe. Chuki ni mbaya sana.
Chuki ni mbaya
Twende. Chuki ni mbaya Usimchukie ndugu yako.
sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari ambazo ni habari njema kabisa. Ni habari ambazo Mungu alikuwa anaongea na anamwelekeza mtumishi wake ili Musa aende akawaambie wana wa Israeli, akawaambie watu, kama ambavyo siku hii ya leo Mungu amenituma mimi niseme na kanisa la Mandu. Wengi hawapo, lakini wewe uliopo lazima Mungu akubariki. Kwa nini tunasema Bwana Yesu asifiwe sana? Kwanza tuangalie nini maana ya chuki. Tunaposema nini maana ya chuki, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini maana ya chuki? Nimejaribu kuangalia ingawa ziko nyingi, lakini nimejaribu kuangalia mambo kama matano. La kwanza nimesema ni kuwa na roho mbaya, ndio maana ya neno chuki, kuwa na roho mbaya. La pili, tabia ya kutokupenda watu. Unakuwa na roho mbaya. La pili, tabia ya kutokupenda watu. Kingine, hali ya kukasirika, yani kuwa maki. Hali ya kukasirika, kuwa maki. Namba 4, fitina au kuwa na kinyongo. Fitina, kuwa na kinyongo, hiyo ni chuki. Mtu ana fitina alafu ana kinyongo, hiyo ni chuki. Namalizia na hili, kuwa na mafundo moyoni. Una fundo moyoni, unamwangalia hapo sanji, lakini humu ndani nasema basi tu, basi tu. Unakuwa na fundo na mtu. Kuna watu wanachukia. Nilisema siku ile Jumatano, nikasema Ijumaa, kuna watu wanachukia wazazi wao, kuna watu wanachukia baba zao, kuna watu wanachukia mama zao, kuna watu wanachukia watoto wao, kuna watu wanachukia majirani zao, kuna watu wanachukia wajukuu zao, kuna watu wanachukia wake zao, kuna watu wanachukia waume zao. Haleluya! Iko chuki, lakini chuki ni mbaya. Mungu anamwambia Musa akaonene na wana wa Israeli. Kwanza aliwaambia kitu cha kwanza, wakati Mungu anamwambia Musa akasema, nenda ukanene na wana wa Israeli, mimi ni mtakatifu. Kama mimi nilivyo mtakatifu, na watu wangu wanatakiwa wawe watakatifu. Ikiwa na maana kwamba mtu aliye mtakatifu hawezi kumchukia ndugu yake, mtu aliye mtakatifu hawezi kumchukia jirani yake, mtu aliye mtakatifu hawezi kumchukia mchungaji wake, mtu aliye mtakatifu hawezi kumchukia muumini mwenzake, mtu aliye mtakatifu hawezi kumchukia shemasi, mtu aliye mtakatifu hawezi kumchukia mzee wa kanisa, mtu aliye mtakatifu hawezi kumchukia mwanakwaya mwenzake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mpige makofi, sio mimi hivi tu. Tunabaki tu tumeshangaa, tunabaki tu ni kama sio waenda mbinguni. Haleluya. Nini maana ulipookoka wewe uliamua kutangaza vita?
Amen.
Kwa nini? Haleluya. Kwa nini tunasema watu wanapookoka wanatangaza vita? Mimi nilikuwa na dini nzuri sana, niliipenda mno kuliko Yesu, lakini dini Iliniruhusu kuvuta sigara, sitaisema ni dini gani. Dini yangu iliniruhusu mimi kunywa pombe. Hata kwenye sherehe za ubatizo niliweka pombe, watu wakanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikunisaidia kitu, niliendelea kuishi maisha ya dini, lakini sikuyaishi maisha ya Mungu.
Amina.
Niliendelea kufanya mambo hayo, na mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naogopa wachawi mno, nilikuwa naogopa watu, lakini nilipompata Yesu sikuona hayo yote. Yesu akaniambia, wewe ukiwa ndani yangu na mimi ndani yako, omba jambo lolote na mimi nitafanya. Nikisema Baba naumwa, nikishika tumbo, tumbo linakoma. Nikisema Baba naumwa kichwa, nikishika kichwa, kichwa kinakoma. Haleluya, haleluya. Jambo lingine nililoligundua, ukiwa na adui usimchukie. Wewe adui yako mpelekee Mungu, mwambie Mungu, maadui wangu wageuke kuwa maadui yako. Basi hao maadui wako wakigeuka kuwa maadui wa Mungu, Mungu anashughulika nawe, wewe umepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumchukia ndugu yako, watu hawafanikiwi biashara zao, watu hawafanikiwi mambo yao, watu hawafanikiwi kila kitu wanachokigusa kwa sababu ya chuki. Hivi inakuwaje mtu aliyeokoka unamchukia binti yako, unamchukia kijana wako, unamchukia mtoto wako? Maana yake kuna roho nyingine iliyoingia ambayo inakufanya usimpende mtoto wako. Inawezekana niliwaambia siku ile, mabinti wengi, watu wengi wanasema fulani amejiua, kumbe ndani yake ameangalia msaada haoni, hakuna mtu wa kumsaidia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi waliwahi kuona kuku akitotoa mayai? Kuku akitotoa akawa na vifaranga, anatembea navyo, anavitafutia chakula na vipi. Yule kuku akiona mwewe anapambana na mwewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapambana na mwewe. Kazi ya wewe unayemchukia mtoto wako, kazi yako usimchukie tena. Nikisema hivyo usimchukie tena, maana yake anza kumpambania, uiangalie roho ya kumchukia ilitokana na nini, uangalie kwa nini mchukie damu yako. Anza kupambana ili umpende, mkae pamoja, umwelekeze. Maana usiposamehe, Mathayo anasema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Maana yake usiposamehe adui yako, usiposamehe unayemchukia, na Mungu wa mbinguni hawezi kukuhesabia haki. Utaonekana unaimba, utaonekana unatoa sadaka, utaonekana unaomba, utaonekana wewe ni mfariji, lakini kama una chuki ndani ya moyo wako, hakuna kitu, hakuna kitu. Haleluya. Chuki ni mbaya sana. Tumesema chuki ni fitina. Chuki unamdharau mtu. Chuki unamuona mtu hafai. Chuki unamweka mtu hapa vifundo, unakuwa na fundo. Mimi huyu tena, ukisikia amepata hata ajali, ukisikia amepata jambo baya, unafurahia. Mioyo yetu hii, mimi mchungaji sina uwezo wa kuifunua nikajua huyu anatenda haki, huyu hatendi haki. Roho Mtakatifu tuliye naye, Mungu wetu aliyetuokoa, afunue mioyo ya wanadamu na kuangalia unahitaji nini. Haleluya! Sikiliza nikwambie, nimesema mimi ninapokuwa ninamuomba Mungu ili nikuletee ujumbe wewe, mimi siangalii wewe Margaret au wewe Simoni ulifanya nini kosa jana, ili nianze kutafuta ujumbe wa kukuhubiria wewe. Ninachokitafuta namwambia Mungu, hawa watu wako, kanisa lako ulilonunua kwa thamani ya damu yako, wanahitaji nini? Bwana atanipa ujumbe. Kama ni wa kuonya nitahubiri, kama ni wa kukaribia nitahubiri, kama ni wa kutoa sitanyamaza hata watu wakatae. Sitafuti ujumbe wa kumhubiria mtu, natafuta ujumbe wa kuponya roho yako jinsi Mungu na Roho wa Bwana anavyotaka. Kwa hiyo ukiambiwa acha, acha. Ukiambiwa kutiwa, nasema saa nyingine hatuhubiriani kukemeana, hatuhubiriani kulaumiana, saa nyingine tunatiana moyo. Haleluya. Saa nyingine tunapongezana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja hapa, ni mwezi wa ngapi ule, watatu wa pili, tulimaliza maombi, tulipongezana, tukakaa wote hapa, hata malaika wa mbinguni wanaangalia, wanashangaa, hawa watu wana umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba.
Haleluya! Inapendeza ndugu kukaa pamoja na kwa umoja.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Chuki. Niliwahi kukwambia ukisoma katika Biblia kule Mwanzo, Kaini alimchukia ndugu yake Abeli. Kaini alikuwa ni mchunga kondoo au mkulima?
Kulima.
Kaini alikuwa mchungaji.
Kulima.
Alipokuwa mkulima, alipeleka kwa Mungu mazao ya shamba lake aliyoyapata.
Ndio.
Yalipata kibali? Hayakupata kibali. Na Abeli alikuwa mchunga. Abeli alichokifanya, sikiliza mtu wa Mungu, maana mimi naongea na watu wa Mungu waliookoka wanaokwenda mbinguni. Hawana safari ya kuendelea kubaki duniani, wana safari ya kwenda mbinguni, maana kule kuna makao. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Abeli yeye alikuwa ni mchunga mifugo, mchunga kondoo, mfugaji. Walipoamuliwa na Mungu kupeleka sadaka, Abeli alichokifanya, alichukua sadaka za wanyama wake. Tena Biblia inasema pamoja na kutoa wanyama, alichukua sehemu zilizonona. Leo ukienda makanisa ya watu waliookoka, makanisa ya watu wa Bwana, akitaka kutoa sadaka anaangalia noti iliyochakaa, iliyomtesa muda mrefu. Ameenda duka hili imekataliwa, ameenda duka hili imekataliwa, hiyo hiyo ndio anaichomoa huku ameondoa, anakwenda kuitoa sadaka. Hello. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo anavyofanya. Abeli akatoa sadaka. Biblia inasema sadaka ya Abeli ikapewa kibali mbele za Bwana, lakini Bwana hakuitakabali sadaka ya Kaini. Kaini akakasirika. Kaini hakutakiwa kumkasirikia Abeli, alitakiwa amkasirikie Mungu. Aliyekataa sadaka ya Kaini sio Abeli. Aliyekataa sadaka ya Kaini ni Mungu, sio Abeli. Abeli yake ilipokelewa. Hata wewe ukiona na matatizo yanakusumbua, usiwalaumu watu, ujilaumu wewe. Inawezekana kwa mambo ya Mungu haufanyi vizuri, inawezekana mwenendo wako una matatizo. Geuka.
Amina.
Mungu, nilisema Mungu. Sema Mungu.
Mungu.
Mungu huwa hatoi adhabu kabla ya kuonya. Mungu huwa hachukui hatua ya kumwadhibu mtu kabla ya kuonya. Kabla ya Kaini hajafanya tendo la kwenda kumuua ndugu yake, Mungu alimuonya akamwambia, ukitenda wema hautapata kibali. Akamwambia iko dhambi mlangoni kwako inakuotea na inapasa uishinde. Kaini kwa sababu ya ukaidi, kama walivyo watu wengine kwa kanisa la sasa, wakawa na ukaidi, akakataa. Alipokataa, kumbe ana mpango, akamwendea Abeli akamwambia twende uwandani. Abeli akafurahi, anafikiri anakwenda kuongea na kaka yake mambo mazuri, kumbe kaka yake amepanga mipango ya kumuua. Neno la Mungu linasema walipokuwa uwandani, Kaini akamgeukia Abeli akamuua. Haleluya! Hata ukifanya namna gani, nilisema kuna wengine ni wataalamu katika dunia hii ya kutoa mimba za wanawake. Hata kama utafanya, ile damu ya ile mtoto uliyoitoa lazima ikulilie. Ile damu ya mtoto ile uliyemshawishi afanye hivyo lazima ikulilie. Haleluya! Mungu hakunyamaza, alimfuata Kaini akamwambia, Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Jeuri na kiburi cha Kaini, anamjibu Mungu aliyemuumba anayeweza kumfanya jambo lolote kwamba kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Haleluya! Umekuwa na majibu ya chuki, umekuwa na majibu ya ghadhabu, hebu yaache, utengeneze mambo yako. Safari yetu iko tayari, safari yetu iko tayari. Mimi ninafurahia taja leo, mimi ninafurahia taja sasa, maana safari yetu iko tayari. Wamama, safari iko tayari. Wababa, safari iko tayari. Wajomba, safari iko tayari. Safari yetu.
Labda wewe ambaye bado unapenda dunia. Agaya. Ndipo Mungu akachukua hatua. Haleluya. Mungu alipochukua hatua, Kaini hakuwa na jeuri tena. Kaini anaanza kujitetea. Ee Mungu wangu, adhabu hii ulionipa ichukuliki. Kila atakayeniona ataniua. Nifanye nini jamani? Kila atakayeniona ataniua. Haleluya. Mpaka akaomba awekewe alama. Ipo siku moja utaomba utoke katika ulimwengu huu. Ili watu mnapopata pesa, unafanya biashara inanawiri, usimsahau Mungu, utaiacha kesho. Heri ukatengeneza hazina mbinguni kuliko hao unaowasaidia. Heri mpe Mungu hela yako, maana Mungu ndiye mwenye mahali pa kukuweka wewe. Haleluya. Anasema jiwekee hazina mbinguni ambapo wevi hawaibi, wevi hawali, wala kutu wala nondo haigusi. Maana inasema Biblia, mahali ilipo hazina yako huko mbinguni, na ndipo roho yako itakapokwenda kukaa. Wewe hauna hazina mbinguni, unakwenda kukaa kwa nani? Si mnawekaga hela benki? Hivi mimi kama sina hela benki naweza nikaondoka mzee Yesu hapa nikasema nakwenda CRDB kwenda kuchukua pesa, watanishangaa kwanza. Alafu msidanganyike. Nilikwambia hivi, uponyaji ni haki yako. Napenda unisikilize vizuri. Uponyaji ni haki yako. Kubarikiwa ni haki yako. Kuwa tajiri ni haki yako. Ni maagizo ya Mungu kwa watu wanaofuata mambo ya Mungu. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, na baraka hizi zitafuatana na wewe. Litabarikiwa kapu lako, watabarikiwa watoto wa uzao wako, watabarikiwa kapu lako na kukandia unga. Hayo ni maagizo. Na akasema hautakopa wewe, utakopesha mataifa, wala hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Leo kwa sababu ya ufinyo wa watu kutokuelewa, au wengine wanaelewa wanafanya jeuri kama Kaini. Kwani Kaini alikuwa juu, alipeleka sadaka. Haleluya. Hivi hamjawahi kuona watu? Mtu anapata milioni 60 anapeleka zaka ya milioni 1. Mtu anapata milioni 70 anapeleka 200,000, alafu anajibosi. Mimi nimempa Mungu, mimi nimempa Mungu. Hakuna mambo kama hayo, usidanganywe. Usidanganywe. Mungu ni Mungu. Siku moja nimekwenda kwenye duka la madawa pale Igoma, liko hapa kwenye kona hapa. Nimesheheni, nikafika pale nikawasalimia. Mwingine akasema, "Huyu si mchungaji." Akasema, "Unanifahamu?" Lipo duka pale. Akasema, Akasema, Mungu ni mwema. Nikamuuliza, hili duka lako huwa unalitolea sadaka kwa Bwana hili? Akasema, nani mchungaji? Mimi hapa. Kinacholinda duka langu na wateja wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Kitu cha kwanza ninapofunga mahesabu jioni, natazama pesa ya Mungu naweka pembeni. Nikipata, ni daktari yuko bwana, nikipata mshahara wangu, kitu cha kwanza naangalia mshahara wangu kabla sijaanza kutumia hata 100. Nikasema Mungu akubariki sana. Akasema, na mke akasema, tuache. Romaza, tuache. Kwani ninavyokula hivi mara ngapi navipeleka chooni, lakini nikimpa Mungu najua nimemkopesha. Anayewapa watu anamkopesha Mungu pia. Wewe ukimpa mtu kitu umemkopesha Mungu. Tatizo la watu ni wajanja, hakuna mjanja hata mmoja. Hebu tuongee basi kidogo. Hivi mtu anapokuwa amekufa ni tajiri, wewe unamzika na mabasi yake, unachimba makaburi kijiji kizima, ili la basi la kwanza, la basi la pili, ili la nyumba yake kubwa, ili la godoro, ili la kitanda, ili tunaweka swini. Kitu anachokifanya, anachoshuhudia huyo baba, unakwenda kuchukua shuka nyeupe au yule mama. Tena akifufuka akakuta mmefunika shuka kama hiyo, atachapa kuanzia watoto, wajukuu, lakini huko watu wakipata hela mabega yanatuna. Haleluya! Usitune mabega, mshukuru Mungu aliyekupa utajiri, halafu unaanza chuki. Haleluya! Machuki.
Na kuwemo kifuani mwako, unachukia watu. Niliwaambia na tena napenda niseme tena leo, nimekwambia ukitenda dhambi wewe ukawa na mambo ya ajabu ajabu, usiwachukie watu ambao hawajatenda dhambi pamoja na wewe. Utubu wewe, urudi kwa Bwana. Mwingine anasema mimi fulani ameniuzi, siwezi kusali kanisa hilo. Wewe hujaanza kusali kanisa, umekuja kuponya roho yako ili uwe mzima katika mwili na roho. Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Watu wamekuwa wanajibosibosi, watu wamekuwa wanajibosibosi, wanachukia wachungaji wao, wanachukia wazee wa kanisa lao, wanachukia waumini. Mimi fulani amenikwaza, nataka nihame kanisa. Ama dhambi utaenda nazo, ama ile shida utaenda nazo. Ni heri ukasema Baba, mimi nakuja kwa Bwana. Ni heri ukasema Mungu ni mwema, acha kuchukia watu. Mambo hayo ni ya kwako, ujikane, ubebe msalaba, umwendee. Siku moja mtumishi wa Mungu Kigoma alihubiri habari ya fedha. Mama mmoja akamwangalia, kumbe ndani anawaza, mbona huyu anataka hela zangu? Huyu mchungaji anataka hela zangu. Huyu mchungaji kila wakati anataka hela zangu. Hapo hapo unabii ukatoka, Mungu akamshukia mtumishi wa Bwana akasema, kuna mtu mmoja hapa anasema pesa zake, mwenye pesa zake ziungue moto huko ziliko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama alipomaliza ibada anaenda nyumbani kwake, alikuta mji wote umeteketea, akakuta watu hawakutoa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja sitamsema, maana unaweza kusema mchungaji amemhubiria. Alikuwepo katika anga zetu. Siku moja nyumba ikaungua. Akaniuliza, mchungaji, ni tatizo gani? Nikamwambia, Bwana asipoulinda mji, wewe unayelinda unafanya bure. Toka katika maisha yako, mshahara wako, kazi zote hazimpi utukufu Bwana. Leo natangaza, leo natangaza, uwe mwaminifu kwa Bwana, usichukie watu kwa ajili ya dhambi zako. Haleluya. Nilimwambia hivi vitu watu wanavyofanya vya rejareja, unapata milioni 10, unakuja kutoa zaka kwa Bwana shilingi 5,000, utaungua, utateremshwa cheo na Bwana atakutapika. Kama unapata milioni 5, hela yako 500,000 sio ya kwako. Mchungaji akipata bilioni 1, milioni 100 sio za kwake. Mchungaji Lutta nikipewa milioni 700, milioni 70 sio ya kwangu, ni ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata Bwana asiponifanya kitu, ipo siku atanifanya kitu. Msiridhike, wazee wa kanisa, msiridhike. Mwizi hana ufalme wa mbinguni. Wiki ngapi zimepita nimefundisha wivu. Nimefundisha wivu. Mtu anakuwa na wivu, hataki mtu mwingine afanikiwe. Sasa kama hutaki mtu mwingine afanikiwe, si una chuki? Hutaki fulani afanikiwe. Na nikasema watu mpaka waambiwe njoo mtubu. Jamani, njoo mtubu. Hakuna cha kuambiwa njoo mtubu. Mtu akigundua kosa lake, yeye mwenyewe ananyanyuka, anasema Bwana ameniona. Haleluya, haleluya. Nimeona siku ya Jumatano, Mungu wangu ni shahidi, mlikuwepo. Mtu mmoja akasema hii injili sijawahi kuhubiriwa, hii injili nimeisikia. Naomba mtumishi wa Mungu nitubu mimi nina chuki, na wachukia watoto wangu tena niliowazaa na wachukia. Nikamwambia Bwana amekuona, aibu yako ondoka, aibu yako ondoa, kimbia kwa Bwana, maana ukifa utazikwa na huyo unayemwonea aibu. Haleluya. Mimi nilipoamua kuokoka sikusema nilikuwa mwanajeshi, hakuna. Nilikimbia mimi mwenyewe, nikafika nikapiga magoti. Nilipopiga magoti nikaanza kuombewa sala. Nilipoombewa sala akaniambia ulikuwa unakunywa pombe? Nikasema ndio. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa nifanyeje? Nilikuwa nimebatizwa kwenye maji madogo, sasa unasemaje? Anasema lazima mbatizwe upate ondoleo la dhambi, uzaliwe mara ya pili. Haleluya. Leo Wanawachukia maneno ya Mungu. Mungu analeta maneno kwako unachukia. Mungu anakukaripia unachukia. Mungu anakufundisha utaki. Mungu anakuonya usichukie, geuka. Soma Mwanzo 27. Soma Mwanzo 27. Kama unaandika andika. Mwanzo 27 41 mpaka 45. Twende. Nataka niwape maandiko haya. Yesu mwema. Soma.
Amen. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
Esau akamchukia Yakobo kwa ule mbaraka aliyombarikia. Twende.
Esau akasema moyoni mwake,
Esau akasema moyoni mwake,
siku za kumlilia baba yangu zinakaribia,
siku za kumlilia baba yangu zinakaribia,
ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau
Rebeka akaarifiwa maneno hayo ya Esau mwa mtoto wake mkubwa.
mwanawe mkubwa.
Kumbuka hao walikuwa mapacha. Kuna ndoto na kuwa.
Akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia,
Akamtuma mtu kumuita mwanaye Yakobo mdogo, akamwambia,
tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake,
katika habari yako, angalia Esau nduguyo anajifariji katika moyo wake, lakini ana sababu,
maana anakusudia kukuua.
maana anakusudia kukuua.
Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu,
Sasa mwanangu, sikia sauti yangu. Sasa mwanangu, huyo ni mama yake na Yakobo na Esau, anamwambia Yakobo, sasa mwanangu, sikia sauti yangu. Afanyeje?
uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu.
Ndugu yangu, yaani aondoke akimbie kwa Labani ndugu yake. Kumbuka, Bwana Yesu asifiwe. Labani alikuwa ni ndugu yake na mama yake na nani? Na Yakobo. Maana yake Yakobo alikimbia kwenda kwa mjomba wake. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Ukae kwake siku chache,
Yaani ukakae kwa siku chache, alafu baadaye
hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke,
ghadhabu ya ndugu yako itakapogeuka urudi.
hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako,
Hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako,
akasahau uliomtenda.
akasahau uliyomtenda,
Ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko.
nitapeleka watu wakuchukue kutoka huko.
Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja?
Na watoto wawili kaa. Unaiona habari? Esau aliuza urithi wake wa kwanza kwa deni, akamuuzia mdogo wake Yakobo. Leo anachukia. Kwa sababu gani? Aliyepewa mibaraka alikuwa ni Yakobo, ndiye aliyebarikiwa, lakini yeye alikuja kubarikiwa mwishoni baada ya kuomba. Lakini angalia, Esau moyoni mwake akachukia. Si ajabu kama una Roho Mtakatifu, si ajabu kama Mungu hajakutembelea ukaacha kumchukia mchungaji wako, ukaacha kumchukia mama yako, ukaacha kumchukia mjomba wako. Si rahisi au mshirika mwenzako. Nilikwambia juzi, mimi nikikasirika alichujua nimeshamalizika. Nasema Bwana Mungu akubariki, Bwana akubariki. Watu wa Mungu, sisi ndio watu wa Mungu. Ulikuwa mtoaji, ulikuwa muombaji, ulikuwa mhudhuriaji mzuri wa ibada. Sasa umekata kauli, na Bwana atakata kauli muda ujao kwako. Utafanya biashara, utafanikiwa, maana Mungu amenena hayo. Umekata kauli, hutaki tena kuongoza sifa, hutaki tena kuimba, hutaki tena, umekuwa wa mitaani. Sasa hivi ukishindwa kumtumikia Mungu, Mungu ataruhusu mbea uje kwako. Utakaa vijiweni utete watu, utakaa nyumbani kwako apakaliki. Haleluya! Chuki nisomee, Bwana atusaidie. 37 mstari wa 3 mpaka ule si wa 5 si wangapi, tumalizia hapa. Soma.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote.
Amen. Israeli unamjua ni nani?
Yakobo.
Nani anakuambia wewe? Israeli ni Yakobo.
Israeli akampenda kuliko wanawe. Baba yake na Yakobo ni nani? Sio Isaka.
Isaka.
Halo. Twende. Israeli akampenda. Twende soma.
Yusufu akamleta baba yao mahali no, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Ndio baba yake na huyo Yusufu ni nani? Isaka au nani? Halafu
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
wote. Halafu wakamchukia, wala hakuweza kusema naye kwamba leo ulikuwa na rafiki yako unapeana mikono, unamkaribisha nyumbani kwako, ukionana unampigia simu. Leo hata simu. Niliwaambia hivi, haleluya, kama unampenda mtu unaweza kumtumia hata vocha. Haleluya. Mimi kuna watu wananitumia vocha kutoka Dar es Salaam, kuna watu wanatuma vocha kutoka Kenya, kuna watu wanatuma vocha kutoka Arusha. Kuna maana yake nimo moyoni mwake, anajua huyu ni mtumishi wangu. Haleluya. Lakini wewe toka umeokoka hujawahi kutuma vocha hata ya 500 kwa mchungaji wako. Unaweza ukamtumia jirani, lakini mchungaji wako usimtumie. Utakatifu sio kuomba na kufunga. Hata wale watu wa Maka wanafunga. Kwani waganga wa kienyeji hawafungi? Kuna mtu anayefunga? Amen. Akitaka kwenda kuua watu au kutafuta madawa sana afunga, alafu anaiomba mizimu. Anafunga. Bwana Yesu asifiwe. Solution ni kubwa, acha chuki. Ondoa chuki. Ukiona watoto wa mwenzako wanafanikiwa, chuki tayari. Huyu asingefanya hivyo. Unamwona mwingine binti mdogo, haleluya, haleluya, kajifungua mapacha na wewe hujawahi kuzaa. Huyu mtoto huyu Mungu ana upendeleo, mbona amejifungua mapacha? Wacha afyatue, hata akienda mara tatu, maana Bwana anakujua akili yako uliyo nayo. Mwache, wacha afyatue. Haleluya. Tena ukipewa mapacha kila siku tu mshukuru Mungu. Yaani Mungu amekukopesha miaka, yaani ndani ya miezi 9 umezaa watoto wawili, wakati watoto wawili kiutaratibu ungewazaa miaka 4 au 5. Hiyo si baraka hiyo? Fyatua mapacha. Huyu ni nani? Huyu anaitwa Kuna. Huyu anaitwa haleluya. Alafu kuna kadesturi kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo na kenyewe ni kaajabu, unakajua. Tukakaleta kale ka kibuyu. Nikaomba mafuta ya taa. Nikakapiga teke, kalikuwa kamewekwa hapa. Akapasuka. Nikasema hiyo kalete hapa. Nikamwambia, nilikuwa na mzee wangu wa kanisa, mzee Chali ambaye ni mchungaji sasa hivi wa Makuleni. Nikamwambia, leta jiwe. Ponda. Tunakaponda mle ndani tunakuta kuna ushanga. Tumemaliza ukaponda, masambo yakaamuka. Soraniwa, soraniwa. Shetani anatesa watu. Soraniwa, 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 soraniwa. Tukakaponda, tukakamwagilia mafuta ya taa, tukakawasha. Hivi leo yule mama yupo, amenawiri, anaendelea, hakuna cha kibuyu anaitwa Kulwa, wala hakuna cha ndani, akaendelea kubaki na mtoto wake mtoto. Funguka macho, acha chuki, usichukie watu. Na wewe unayemchukia mtoto wako, na wewe unayemchukia ndugu yako, nina mashaka na wewe. Chuki ya nini? Hata wanamuziki wanakataa. Chuki ya nini kati yangu na wewe? Mwanamuziki anaimba chuki hataki. Mtu aliyeokoka, ukiondoa chuki biashara yako itaenda. Haleluya. Ukiondoa chuki watoto watapokea uzima. Ukiondoa chuki utajenga hata nyumba ya kutosha. Haleluya. Niliwaambia, sikiliza niseme, mimi nimeitwa kusema. Haleluya. Nilisema sisi hatuna chuki ya kuombea watu, mtu yeyote tunamwombea. Haleluya. Hatuna chuki na kitu chochote, ila mimi nina chuki kutumia chuki ambayo naitumia mimi, chuki nilionayo kwenda kumwombea mtu kwa kutumia maji, kwenda kumwombea mtu kutumia Sabuni, kwenda kumwombea mtu kwa kumpa zabibu, kwenda kumwombea mtu kwa sabuni na chumvi na mkaa. Sitaki. Biblia imeniagiza mimi hapo sitabanduka. Utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Umepata bure, toa bure. Chuki yangu mimi sio mtu, chuki yangu ni kutumia neno la Bwana visivyo ambavyo Bwana ameagiza. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa 3. Soma aliyefika. Kumbukumbu ya Torati sura ya 23 mstari wa 7. Nani asome? Soma pale.
Neno la Mungu linasema, usimchukie Mwedomu kwa kuwa ni ndugu yako, usimchukie Misri kwa kuwa ulikuwa mgeni katika nchi yake.
Usimchukie Mwedomu, Mwamori kwa sababu wewe ulikuwa mgeni ndani. Sasa anaeleza yote ni habari ya chuki. Unachukia mtu hajawahi kufanya jambo lolote. Unachukia mtu katika biashara zake, unachukia mtu katika umbile lake. Bwana Yesu asifiwe. Unachukia mtu katika maisha yake ambayo Bwana amembariki. Unachukia mtu, unamsema vibaya, unamgeuza, unaweka fitina, umemweka hapa. Kila unapoamka ukiomba yule mtu anakuja hapa, kila unapolala ukiomba yule mtu anakuja hapa. Chuki ni mbaya sana. Nilikwambia Mungu sisi hakutuchukia. Mungu alitupenda upeo. Mungu kama asingenipenda mimi angenichukia, nisingeokoka. Lakini kwa sababu ya upendo wa Bwana akanipenda pamoja na dhambi zangu, akaniokoa niifanye kazi yake. Na ndiyo maana mpaka sasa ninakwambia chuki ni mbaya, usimchukie ndugu yako. Kuna watu labda huko sijui Malagira, huko kwenu sijui. Mimi Mwanza nakaa Mwanza naonaga watu, mtu amekaa kanisani, Bwana Yesu asifiwe, amekaa hivi, neno linahubiriwa, mawazo yake anasema huyo basi tu, kwa sababu ya neno hilo basi tu. Amekaa kanisani, watu wanatoa pesa zao kufanya kazi ya Mungu, anachukia. Watu wanajitoa, haleluya. Na nilisema na narudia tena, nataka nitangaze, mke na mume waliookoka, mkipatana kwa ila kumdanganya Mungu, mkipatana kwa ila kushindwa kuifanya kazi ya Mungu, Bwana hatavumilia. Kwa mujibu wa Matendo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 7, Bwana amenena hayo yalimtokea Anania na Safira. Ukiona mwanaume ni mwizi, wewe usiwe mwizi. Ukiona mwanamke ni mwizi, wewe usiwe mwizi. Tena Bwana anawauliza, kwa nini mmepatana kumdanganya Roho wa Bwana? Shamba lilipokuwa kwenu lilikuwa mali yenu, sasa mnapouza inaingia kwenye himaya ya watu wawili, ya Mungu na nyinyi. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Acheni chuki na wivu. Chuki. Haleluya. Chuki. Tabaki hivyo hivyo. Nilikwambia hivi, hata kama unamiliki milioni 50 na wewe ni mnyimifu na wewe huendi sawa sawa mapenzi ya Mungu, utaendelea kumiliki hizo. Lakini kama ungejua, Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano, nilisema mimi ningekuwa nachukua kwamba hizo hela nawapa watu, mimi sijali nikipata hela yangu. Niliongea hata na wazee wa kanisa kwamba siku kija nyumbani niulize daftari langu. Nikipata wewe hapo Malagira ukinipa shilingi 7,000, 700 sio, nikiona 700 sina naweka 1,000. Sinampa Mungu anayenipa. Haleluya. Unipe milioni 7, 700,000 sio ya hey, jamani, watoto wa Bwana tunajichoma wenyewe. Utoi kwa Mungu, unatoa kwa shetani. Usipotoa kwa Mungu lazima kwa shetani utoe. Mafua hayataisha, kichomi hakitaisha, kila wakati kichwa tu. Kwa sababu gani? Unakaa na hela za watu wengine. Hata usipoumwa matatizo yaisha.
Mwambie mtoto wako kule shuleni amevunja kioo. Gharama yake 50,000. Sasa na walimu sasa. Sasa amevunja kioo, alipe mwalimu. Usilipe wewe mtoto wako aliyevunja. Hamna amani. Wangapi wana amani na watoto wao? Nyosha mkono. Una amani, unakaa nao, unaongea nao, unacheza nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mna amani na waume zenu? Oh, haleluya, Mungu akubariki. Wangapi mna amani na wake zenu? Nyosha mkono. Amen. Si unawaona? Wangapi hamna amani? Unyoshe mkono tu. Hawezi mtu kunyosha ingawa hana amani. Wangapi hamna amani? Umekuja tu, ngoja twende tu. Leo tukalimalizia kanisani. Twende tu. Unakuja unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku ile kwamba shetani akiona kwamba wewe unaweza kuvuna katika ibada, utakuwa unaona unatoka nje mara kwa mara. Unafika kule, ni wapi unaita chooni? Unafika chooni, unasimama, ujisaidie, unarudi tena. Mwache wizi. Mungu anawapenda, mtabarikiwa. Ulikuwa unarudi tena. Unakaa. Haleluya. Wangapi manesi hapa? Wangapi madaktari wapo leo? Wangapi wamama wa nyumbani tu? Wangapi wiki hii hawakuja katika ibada ya Jumatano na Ijumaa? Nyosha mkono. Waamuzi. Waamuzi. Waamuzi 11:7. My God. Waamuzi 11:7 soma. Alafu mtafute Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 15.
Tusoma kwa jina la Yesu. Waamuzi 11:7. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi.
Shia. Atasoma nyumbani. Unaona Yefta anawaambia, ninyi hamkunigeukia mimi na mkaanza kunichukia. Chuki ni mbaya sana. Chuki inaondoa uwepo wa Mungu. Chuki inasababisha ajali. Chuki inasababisha vita. Chuki inasababisha matengano. Una mambo hapa uyaondoe ili Roho Mtakatifu aingie. Nikikuuliza wewe mwenye chuki au uko na chuki, kwa mara yako ya mwisho kunena kwa lugha ni lini? Huwezi kunena kwa lugha kama una chuki hapa. Labda unene kwa lugha ya mashetani. Huwezi. Maana huna amani. Hata mwenye chuki anayechukia watu hana amani. Akiona watu wamekaa wawili tayari wanalisema. Hata kama wao walikuwa wanabadilishana habari ya mpunga, wanalisema. Wanalisema. Haipo. Soma hiyo tena. Nani Samueli wa pili 13:15. Tunakwenda kumalizia hapo. Mungu atawabariki. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 15.
Soma kwa jina la Yesu. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako.
Amnoni akamchukia nani?
Tamari.
Bwana Yesu asifiwe.
Akamchukia. Lakini kati ya Tamari na Amnoni aliyetenda dhambi ni nani?
Amnoni.
Si Amnoni. Akamchukia. Niliwaambia hivi, narudia tena kusema, haleluya.
Amina.
Fulani amekuudhi, ukamchukia, ukamsema vibaya, hutaki kumpata maji ya kunywa, hutaki kumpata shati au gauni au nguo, alafu baadaye ukasema mimi namchukia fulani, ukaenda dukani ukanunua Thiodani, alafu ukainywa, alafu ukafa kwa sababu ya chuki. Ni kati ya wewe uliyekuwa unachukia ukanywa sumu ukafa, na yule aliyekuwa anachukiwa unamchukia, ni nani atabaki salama? Swali kwenu, atakayebaki salama ni nani? Yule aliyekuwa unamchukia. Na ndio maana watu mjilinde mioyo yenu. Ikitokea neema ya ajabu, Bwana akasema pamoja na wewe, jilinde roho yako. Haleluya. Mimi siku zote nawaambia, siwezi nikachukua kamba nikajinyonga. Siwezi. Siwezi nikachukua sumu nikanywa. Umefika mbali, maana yake mtu ulikuwa na Mungu, unafika kunywa sumu, unafika kujinyonga, unafika kujipiga risasi, maana yake Bwana amekuacha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuwa amekuacha. Samsoni alikuwa ni mnadhiri kutoka tumboni mwa mama yake. Samsoni alikuwa na nguvu, alifanya maajabu Mungu akiwa pamoja naye. Huyu Samsoni muangalie, lakini wazazi wake walimzuia asiende Timna, akawa mwanamke Mtimna ambaye ni Delila. Hakuwasikia wazazi wake, akaenda akamuoa Kadelila. Kumbe kalikuwa ni kakibaraka, kametumwa na Wafilisti kuja kuharibu. Haleluya! Sio kwamba wote walioko kanisani wanaenda mbinguni, wengine ni maajenti, wengine ni waharibifu, wengine wana wivu, wengine wanachukia. Hata kazi ya Bwana wanapoona inaendelea wanachukia. Samsoni hakujua, akaanza kutoa siri zake kwa Delila. Nikifanya hivi anashtuka, nikifanya hivi akama. Akasema sasa toka nimetoka tumboni mwa baba yangu, mimi ni mnaziri, sijawahi kunyolewa nywele. Nikinyolewa nywele nguvu zote zitoka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiwa amemwandaa Delila, Samsoni akanyolewa nywele zake za unadhiri wake. Haleluya! Basi Delila akasema, Samson, Elisha, Mariam, John. Shetani anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Delila, Samson, Wafilisti wanakuja. Samsoni akajitutumua. Haleluya! Nitakupa andiko ambalo mimi nikilisoma linanipa moyo kwamba siwezi kufanya hayo. Samsoni akajitutumua, akujua kwamba ameuza nguvu yake kwa shetani, ameuza haki yake kwa shetani. Basi wale Wafilisti wakamkamata Samsoni. Kitu cha kwanza, haleluya, kitu cha kwanza wa kumpiga virungu, kitu cha kwanza wa leo, kitu cha kwanza wa kumpiga virungu Samsoni, kitu cha kwanza walitoboa macho. Haleluya! Maana macho haya unayoyaona kama ni macho ya mwili ndiyo yanayokuongoza wewe uone chakula, kama ni macho hayo ndiyo yanakupa njia uelekee wapi. Utamkuta hata siku moja kipofu anaendesha gari, utamkuta hata siku moja kipofu anaendesha pikipiki, utamkuta kipofu hata siku moja anafanya jambo lingine ambalo ni la kuangalia kwa macho. Alipotobolewa macho, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Biblia inasema Waamuzi ile 16:20. Nisomee hapo kabla sijasema. Waamuzi 16:20. Anasemaje?
Kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamuka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Ili akasage ngano. Ishia hapo. Ni maneno ya mchungaji. Akasema nitafanya kama nilivyozoea. Ndivyo iliyobaki kwa Wakristo wengi. Nitaenda ibada ya Jumapili tena nitawahi kuchomoka. Halo. Wafilisti wakamtoboa macho. Alafu akaenda kuifanya kazi ya kusaga ngano. Hakujua. Inawezekana wewe hujui. Usichukie mtu. Baba yake na Samsoni na mama yake walimuelekeza vizuri. Lakini wao, Bwana Yesu asifiwe, wakaonekana hawafai. Samsoni akawachukia baba na mama. Walimuelekeza jambo zuri. Ngoja ni kwa Bwana Yesu asifiwe. Tuna watoto wale sio malaika. Tuna watu wale sio malaika. Nikuombe, nikuombe. Inawezekana mtoto wako anakutesa. Inawezekana watoto wako wanakutesa. Nikuombe usiwachukie. Na kuomba usiwachukie. Ukiwachukia utaongeza chuki nyingine. Unaweza kujikuta unajiua, unawaacha watoto. Alafu unapata mateso kuliko ambavyo ungekuwa. Hata kama watakufanyia nini, waache. Mwambie Mungu ziko hatua za kuchukua. Wapeleke mbele za Mungu. Hata kama baba yako amekengeuka, usimtukane, ni baba hili. Yule ni baba yako. Hata mama yako kama amekengeuka, muombee, mshauri. Na nyinyi wazazi mkubali kushauriwa na watoto. Sio kwamba kwa kuwa mzaa hawezi kukushauri. Kuna mambo mazuri anaweza kukushauri. Wala usichukie ushauri. Mchungaji amekuita, amekueleza fanya 1 2 3, usichukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda mfanikiwe wote hawa. Lakini mimi nikiona umekwenda kinyume, sina habari ya kutunga ujumbe, nitakufuata. Nakwambia acha. Ni kazi yangu hiyo. Wangapi wamechunga ng'ombe hapa Wasukuma? Wale mliochunga ng'ombe. Kutima mwati makangolo, ng'ombe, puli. Wangapi waliwahi kuchunga ng'ombe? Ukichunga ng'ombe, hebu niwaulize. Unaona unatangulia hivi ng'ombe zinakufuata?
Hamna.
Eti kwamba ya ng'ombe mimi natangulia sasa. Yeye nifuate. Zitakufuata ng'ombe. Na hapa kuna shamba la mahindi wewe umetangulia. Zitakuangalia, unaenda zinaingia kwenye shamba la mahindi. Inabidi urudi. Kawaida ya mchunga ng'ombe lazima akae nyuma ya ng'ombe. Mliochunga, na lazima uwe na fimbo hizi. Fimbo unayopigia yale mang'ombe makubwa hata kwenye mapembe huwezi kumpigia ndama. Ukimpigia ndama anakufa.